Tanasha Donna amezidi kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wamemtolea maneno machafu, kiukweli wamemtukana sana mdada wa watu ambaye amekuwa akifanya vizuri sana nchini Kenya, na kikubwa ambacho kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna aweze kutukanwa sana ni kutokana na kile ambacho kinaendelea mpaka sasa kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba Tanasha Donna aliweza kufanikiwa kupata mtoto na diamondPlatnumz, na ni moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana kila siku, na mpaka walipoachana kuna mambo mengi ambayo yameendelea kuzungumzwa kutokana na Tanasha Donna kuweza kuamua kuachana na diamondPlatnumz, na kuna wengine wanasema kwamba Tanasha Donna yeye ndio chanzo cha kuachana na diamondPlatnumz. So kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akitupiwa mizigo na amekuwa akitukanwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nafahamu kuna mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia Tanasha na wanamkubali sana kwa kile ambacho amekuwa akikifanya. Of course mi pia ni shabiki yake namba moja ambaye nimekuwa nikimpa support kubwa sana. Na wewe ambaye unamkubali Tanasha unapaswa kudondosha komenti yako hapa chini. Lakini bana, hiki ambacho kimeendelea kwa mitandao ya kijamii mpaka sasa kinamuumiza sana Tanasha Donna, na yeye pia ameweza kuonyesha kukelwa na hiki kitendo cha Watanzania kuendelea kumtukana. Nafahamu kwamba mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ni kuhusiana na siku ya kina baba, na Tanasha Donna ameweza kufanikiwa kupata mtoto na diamondPlatnumz mmoja, na sasa hii ndio imekuwa sababu kubwa ya yeye kuweza kutukanwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikurudishe tu nyuma kwamba diamondPlatnumz siku ya wanawake aliweza kuwaposti wake zake, tunaweza tukasema hivyo, wanawake wake wote ambao aliwahi kupata nao watoto au aliwahi kuwa kwenye mahusiano nao, na akaweza kuandika caption ndefu sana kuhusiana na kuwapongeza. Baada ya hapo watu wengi wakapata stories na kuanza kuzungumza mambo mengi. Sasa nafahamu jana ilikuwa ni siku hiyo nzuri kwa kina baba, na Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, wote hao waliweza kuonyesha kumposti diamondPlatnumz na wengi wameweza kuwapongeza sana. Na Hamisa Mobetto alikuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kumposti diamondPlatnumz na kumpongeza kwa kile ambacho tunaweza tukasema ni kutoa matumizi kwa watoto wake na kuendelea kuwalea watoto wake ambao ameweza kufanikiwa kupata. Na Hamisa Mobetto tunafahamu ni mtoto mmoja tu. Na baada ya Hamisa Mobetto kuweza kufanya hivyo, Zari the Boss Lady yeye pia aliweza kuposti kwenye Instagram, kwenye Insta story yake, na ilikuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Zari toka ameachana na diamondPlatnumz kumposti Diamond kwenye Instagram yake, na akaweza kuandika caption ambayo ilionyesha kumshukuru, na ameandika kimafumbo mafumbo hivi, lakini moja kwa moja tunafahamu kwamba alikuwa anamshukuru diamondPlatnumz kwa sababu pia picha yake ilikuwepo hapo. Sasa kwa Tanasha Donna ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu yeye mpaka sasa hajafanya kitu chochote kuhusiana na kumposti diamondPlatnumz, na hii imekuwa tatizo sana kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia, na Watanzania wameweza kumtukana sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wanajiuliza ni kwa nini Tanasha Donna hajaamua kumposti diamondPlatnumz, na ni kama baba ambaye amekuwa akimsaidia kwenye kulea mtoto wake huyo ambaye aliweza kumpata ni Nasib JR. So hapa mambo mengi yameweza kutokea na wengi wameamua kumtolea maneno machafu sana Tanasha Donna, mrembo huyu kutoka 254, mrembo ambaye amekuwa akisifiwa hana makuu, na tulimuona aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na yeye kuweza kuachana na diamondPlatnumz, na wengi waliamini kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake na diamondPlatnumz. Na tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya warembo ambao wanafanya muziki, na chanzo kikubwa ambacho kilisemekana ni kwamba ni yeye kukatazwa kufanya muziki, na tunafahamu kwamba kazi ya muziki ni ya Tanasha Donna Oketch, na diamondPlatnumz aliweza kumkuta Tanasha Donna Oketch akifanya kazi yake ya muziki, lakini pia alikuwa ni mtangazaji, na wengi wanaamini kwamba diamondPlatnumz ndio chanzo cha Tanasha Donna kuweza kuacha kutangaza kwenye redio ya Kenya. Na of course tunafahamu mapenzi yana nguvu sana, na Tanasha Donna aliweza kujitoa na kusacrifice kabisa maisha yake na kuhamia Tanzania. Tukamuona ameishi Tanzania kwa kipindi kirefu sana, ingawa aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na yeye kuweza kuachana na diamondPlatnumz kwa kipindi kirefu, ingawa walikuwa bado wanaendelea kuishi pamoja, lakini kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri. Na tunafahamu pia Tanasha Donna Oketch ni mrembo ambaye hapendi makuu, hapendi kuzungumza mambo mengi sana ambayo amekuwa akiendelea kwenye mitandao ya kijamii, na hiko ndo kitu ambacho amekuwa akisifiwa sana kwenye mitandao pia, na watu wengi ambao wanamkubali Tanasha Donna wanapenda kile ambacho amekuwa akifanya, yani kukaa kimya kutokana na zile stories ambazo mara nyingi zinakuwa zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya haya mambo yote kuweza kutokea na Tanasha Donna kuweza kuamua kurudi kwao, kumekuwa kuna hizi sasa za kwamba kwa nini labda hafanyi hiki kitu kwa ajili labda ya mtoto au kwa ajili ya DiamondPlatnumz. Na baada ya kushindwa sasa kumposti kabisa na kuonyesha kabisa amekataa kumposti DiamondPlatnumz kwenye siku hiyo ya kina baba duniani, tunaweza tukasema hivyo, Tanasha Donna ameonyesha kabisa kwamba hana kabisa, yani tuseme, tunaweza tukasema kwamba hana kabisa chochote ambacho ameweza kubakiza kwa DiamondPlatnumz, kwa sababu tunafahamu kwamba ikiwa mwanamke ana chochote ambacho anaweza kuzungumza na wewe, kuna mambo mengine ambayo yanaweza akawa yanaendelea. Na kiukweli Tanasha ameweza kuonyesha ujasiri wake kwa kukaa kimya kabisa na kuacha kumposti DiamondPlatnumz. Na hii ndo nimekusogezea hapa ambayo imemsababisha Tanasha Donna aweze kutukanwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli ametukanwa sana, watu wamemtolea maneno ya kashfa, maneno mazito, maneno ambayo kiukweli hata kama ni wewe ni binadamu wa kawaida lazima ikuume. Lakini pia Tanasha ameweza kuonyesha kwamba ni strong woman, ni mwanamke ambaye ana ujasiri mkubwa sana, hataki kufanya kitu ambacho kinaweza kikaweza kutengeneza picha yake mbaya, kwa sababu kwa sasa tunasema Tanasha Donna anatengeneza maisha yake tofauti na yale ambayo alikuwa anayaishi huku Tanzania. Na kiukweli Tanasha Donna amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Hatumuoni kama ni mrembo ambaye amekuwa akidili sana na mitandao ya kijamii, na hatuoni chochote ambacho anakuwa anakiposti kama zamani tulikuwa tunamuona sometimes anaposti mambo ambayo yalikuwa ni ya entertainment, mambo ambayo ni ya kichokozi, unajua zile. Lakini kwa sasa ameonekana ni mrembo ambaye amekaa kimya kabisa, hataki kufuatilia mambo ambayo huenda yamekuwa yakimuumiza labda hisia zake na mambo mengine ambayo yamekuwa yakichafua career yake ya muziki, sababu tunafahamu mmoja kati ya mrembo ambaye amekuwa akiwakilisha vizuri Kenya pia ni Tanasha Donna. Anajitahidi sana kufanya vizuri, ukiangalia nyimbo zake zinafanya vizuri, akiachia nyimbo inaweza kuangaliwa na watu zaidi ya milioni kwenye platform zake za YouTube. Ni mmoja kati ya warembo ambao tunaweza tukasema kwamba kwa sasa anatikisa sana Kenya na anafanya vizuri sana, na hii imeweza kuonyesha wazi kabisa kwamba ameweza kukua kiakili, kwa sababu hatujaona akijibu chochote kutokana na kile ambacho mashabiki wake wengi kutoka Tanzania wamekuwa wakitaka aweze kufanya chochote kuhusiana na hiyo siku ambayo yeye hajafanya chochote. Tunafahamu kwamba baada ya Zari kufanya akawa amebakia yeye, na wengi wakawa wanatamani kumuona sasa Tanasha Donna akiposti chochote, lakini ukipitia kwenye peji za udaku au baadhi ya peji ambazo zimekuwa ni mashabiki wa Tanasha Donna, wao wamejaribu kuweza kuposti na kuandika kuhusiana na hiko kitu ili kujaribu kuonyesha watu kwamba sio lazima Tanasha Donna aweze kuposti, lakini pia hata sisi tukiposti inatosha. Lakini watu bado hawajamwacha, wameendelea kumwandikia maneno tofauti tofauti kwenye posti ambazo alikuwa ameshaziposti zamani, na kila mmoja anajaribu kuongea cha kwake kuhusiana na Tanasha Donna kushindwa kuweza kuposti kwenye siku hii muhimu sana ambayo imekuwa ikizungumziwa sana. Na baada ya Zari kuweza kuposti, kiukweli mashabiki wengi wamefurahi na wengi wamekuwa wakisema kwamba Zari ndo mwanamke ambaye anafaa kurudiana na DiamondPlatnumz. Mambo mengi sana wameweza kumsifia Zari kwa sababu inaonekana Zari kwa sasa na DiamondPlatnumz wako karibu sana, na ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa pia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tunategemea kuona watoto wa Zari wakiweza kudondoka hapa nchini Tanzania ili kuweza kumsalimia DiamondPlatnumz ambaye ni baba yao. Kiukweli ni moja kati ya stories ambazo zilimake headline na zinaendelea kumake headline sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa ni kwamba watu wameendelea kumtukana sana Tanasha Donna kwa kile ambacho ameshindwa kukifanya, yani kuweza kumposti DiamondPlatnumz kwenye peji yake ya Instagram. Una maoni gani? Na Tanasha Donna hajaweza kufanya chochote na hajajibu chochote na hajaandika chochote kuhusiana na masuala yote haya ambayo yameweza kutokea. Na mimi ndio maana nimekuambia kwamba kwa sasa Tanasha Donna amekuwa kiakili kwa sababu hajibizani sana na watu kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukatoa maoni yako hapo kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Tanasha. Ni sahihi kwa Tanasha Donna kuweza kumshindwa kumposti DiamondPlatnumz? Lakini pia unamuonaje Tanasha Donna kwa sasa? Akili yake imekuwa sana kiasi kwamba anashindwa kufuatilia mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ni wewe kuendelea kusubscribe, lakini pia usisahau tukutane notification ili kuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata update.